Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa fakullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa wa tujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Dharr radhiyallahu anhu ambaye tushamsema habari zake huyu kwenye suwaru min hati sahaba, Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, hupambazuka juu ya kila kiungo cha mmoja wenu. Sulama ni kiungo cha mmoja wenu, sadaka, kuwa na sadaka. Yani mnaweza ukaamka asubuhi kila kiungo chako kimetoa sadaka katika viungo vyako vyote vya mwili. Fakullu tasbihatin sadaqa, kwani kila tasbihi ni sadaka. Kwa hivyo ukisema subhanallah, hiyo thawabu zake ni thawabu vile vile sasa za sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila kumhimidi, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah, nayo itakuwa ni nini? Sadaka. Ile subhanallah ni sadaka kwa sababu alhamdulillah ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlili ya kusema la ilaha illa Allah nayo ni nini? Sadaka. Kwa hivyo pamoja na hayo, hadithi inatufundisha umuhimu wa hizi tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, na ile wallahu akbar inakuja katika riwaya nyingine. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha jema vile vile nini? Sadaka. Eh bwana, fanya hivi bwana. Wa nahyun anil munkari, na kukataza ovu sadaka. Ehe, ili usifanye, nayo ni nini? Sadaka. Watujzi'u min kulli dhalika wa min dhalika, watujzi'u min dhalika, na inatosheleza na hilo rakaatani, rakaa mbili, yarkauhuma min ad-duha, atakazozisali mtu katika sala ya duha, itakuwa kama hakufanya lolote katika yale yaliyotangulia huko nyuma. Hakusema subhanallah, hakusema alhamdulillah, hakusema la ilaha illa Allah, hakuamrisha jema, hakukataza baya kwa kutwa nzima na kucha nzima, alafu asubuhi yake akasali duha, basi ishamtosheleza na yote yale yaliyotangulia. Umeona dhuha inaziba pengo gani? Dhuha inaziba pengo la haya mambo ambayo umetakiwa upate thawabu kwa mambo haya, wewe hukuyafanya. Pengine kwa mazingira uliokuwa nayo hukuweza kuyafanya, hukuweza kufanya tasbihi, hukuweza kufanya tahmidi, hukuweza kufanya tahlili. Yani hukuweza kusema subhanallah, hukuweza kusema alhamdulillah, hukuweza kusema la ilaha illa Allah kutokana na mazingira uliokuwa nayo. Hukuweza kusema Allahu akbar, ndio takbira, hukuweza kumwamrisha mtu jema, hukuweza kumkataza mtu baya. Basi ukisali dhuha itaziba pengo lote. Sasa je, kama umeyafanya yale na dhuha umeswali tena, sasa unajikumbia vitu kede kede kede. Kwa hivyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nayo ni kitu muhimu sana. Hebu tusiseme kwa pamoja hizi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hiyo ni moja katika mambo muhimu na tasbihi muhimu sana kwenda nazo. Rawahu Muslimun. Hadithi hii kaipokea nani? Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ad-duha arba'an wa yazidu ma sha Allah. Rawahu Muslim. Hii sasa inatuonesha dhuha inavyokwenda katika flexibility, unyumburufu wake. Kule tumeona dhuha ni rakaa mbili tu zimetosha. Hapa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana, alikuwa, piga mstari chini neno kana, unaona alikuwa. Narudia tena, akisema kana manake anathibitisha jambo lililokuwa endelevu, sio lililofanyika mara moja tu. Kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, Mtume sallam alikuwa akisali duha arba'an, nne. Kule karuhusiwa yule kusali mbili. Hapa Bibi Aisha anatuambia Mtume akisali nne. Sasa ile ruhusa ya kusali mbili, lakini mwendo wa Mtume umeonesha nne. Na ndio maana wengi wanazuoni wanasema dhuha inaanzia ngapi? Nne. Lakini kwa kauli ile ya kumruhusu Abu Huraira kule inaonekana mbili pia inaweza kutosha. Lakini vizuri kushikamana na mwendo wa ngapi? Wa nne, kwa sababu Bibi Aisha sema kana arba, anasali ngapi? Nne.
Wayazidu masha Allah, na anaongeza anachotaka Mwenyezi Mungu. Ndio maana wengine wakasema 8, wengine wakafika mpaka 12. Kwa hivyo anaongeza na kuongeza, bila shaka hii si witri, hawezi kuongeza moja, ataongeza mbili zitakuwa ngapi? 6. Akiongeza tena mbili zitakuwa ngapi? 8. Akiongeza tena mbili zitakuwa ngapi? 10. Akiongeza tena mbili zitakuwa ngapi? 12. Na hii ndio imekuja sana, ama 4 ama 8 ama 12. Lakini inaonekana mbili zinaweza kutosha. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Wa an Ummi Hani Fakhitata au Fakhinata kwenu te mbili hizo. Fakhitata binti Abi Talib radhiyallahu anha qalat dhahabtu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ama al-fath fawajadtuhu yaghtasilu falamma faragha min ghuslihi salla 8 rak'at wa dhalika duha muttafaqun alayhi wa hadha mukhtasaru lafdhi ihda riwayati Muslim. Na kutoka kwa Ummu Hani, Mama Hani, na jina lake ndio hilo Fakhita bint Abi Talib radhiyallahu anha, Mungu amwiradhi. Qalat, kasema binti ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasema dhahabtu ila Rasulillah, nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amal fathi, mwaka wa kukombolewa Maka. Fawajadtuhu yaktasilu, nkakuta anakoga, yani yuko chooni anafanyaje? Anakoga. Falamma faragha, alipomaliza huko kukoga, min ghuslihi, kutokana na kukoga kwake, salla, akaja akasali 8 rakaati, rakaa 8. Wadhalika duha, na hiyo ni nini? Duha. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa hadha mukhtasaru lafdhi ihda riwayati Muslim, na huu ni ufupi tu wa tamko la baadhi ya riwaya za nani? Za Muslim. Kachukua kile kipengele kinachohusu sala nini ya dhuha, lakini riwaya ilikuwa ina vipengele vingi. Kwa hivyo Mtume kashuhudiwa akisali 8, kule kuna 4 halafu kuna 8, kama alivyosema zote zipo. Babu tajuzu salatu duha min irtifai shamsi ila zawaliha wal afdalu an tusalla inda ishtidadi al-harri wa irtifai duha. Mlango, babu mlango, tajuzu salatu duha, inafaa sala ya duha min irtifai shamsi, tangu kunyanyuka jua. Jua linapochomoza linyanyuke, yani we sasa kama vile ukilitizama halijagusa kule chini, limeshanyanyuka, ndio irtifai. Yani isiwe limechomoza kichungwi tu, wewe tayari unasali, litoke lote, ndio irtifaa, mpaka litoke lote. Sasa kila msimu una time zake za kutoka lote. Kuna wakati mwingine 12 na dakika 20 na kadha, kuna muda nusu, kuna wengine 12 na 35 kwa huku kwetu ukanda huu wa pwani ya mashariki, lakini kila mahala pana time zake na ratiba zake. Kwa hivyo litoke lote, irtifaa maana yake kunyanyuka, ila zawalia, mpaka kupinduka kwake. Kupinduka maana yake kukata nusu ya safari, kuimaliza, akaingia kwenye nusu ya pili. Unajua kama linachomoza linakuja zake mpaka linakaa katikati. Likishakaa katikati, likianza kuzidi huku linakokwenda kuzamia, tayari ndio zawali ya dhuhuri itakuwa imeshaingia. Tangu pale lilipochomoza mpaka likaja katikati, ambapo likija katikati linakupiga kwenye utosi. Ukitembea linakupiga kwa hapa. Sasa likishazidi upande huu ndio zawali ya dhuhuri imefanyaje? Imeshaingia. Kwa hivyo kwa kifupi zawali ni kuingia kwa dhuhuri. Kwa hivyo dhuha itakuwa mpaka kuingia kwa dhuhuri. Lakini ni vizuri kisha kufika kwenye saa 6 hivi tena mtu asijishughulishe na mambo ya kusali salatu dhuha. So kuna utata. Hiyo ndio maana yake. Wal afdalu an tusalla inda ishtidad al-har, na ile bora kusaliwa wakati wa kuzidi joto, wa irtifai duha, na kunyanyuka hasa lile jua. Hii kasema duha, lakini piga mstari, bora ungeweka neno shamsi, wa irtifai shamsi, na kunyanyuka lile jua. Bora wal afdal, na bora an tusalla, kusaliwa inda ishtidad al-har, wakati wa kuzidi joto, wa irtifai shamsi, na kunyanyuka lile jua. Maana sio bado kuna kabaridi baridi. Hawa wanaoishi katika maeneo ya ukungu ukungu wanajua jua linaweza kule shachomoza, lakini bado ule ukungu na kibaridi baridi bado kipo. Na wale watu kwenye nyiwanda uwandani na wapi huko jua linakuwa lishachomoza, lakini bado kile kibaridi baridi kipo.
Kwa hivyo mpaka lichomoze na lile joto sasa likaze vizuri, ile baridi ya asubuhi imeshafanyaje? Imeshaondoka. Ule ndio wakati bora wa kusali duha. Ingawa likichomoza tu lote likatoka lote itafaa, lakini tuzungumzia ubora. Ubora ni jua lishapamba moto na ile baridi baridi ishafanyaje? Ishaondoka. Ndio bora pale kusali. Hadithi yake ni moja tu na ndio somo la mwisho kwa leo. An Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu annahu ra'a qauman yusalluna min ad-duha faqala ama faqad alimu anna as-salata fi ghairi hadhihi as-sa'ati afdalu inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatu al-awwabina hina tarmadu al-fisal rawahu Muslimun. Tarmadu bi fathi at-ta'i wal mimi tarma wa bid-dad al-mu'jama tarmadu yani shiddat al-harri wal-fisalu jam'u fasilin wa huwa saghiru min al-ibil. Mtume sallallahu anafafanua kwa namna ambayo watu wanaoishi katika mazingira ya jangwa wanafahamu zaidi, na ndio aliosema nao sana. Lakini na sisi tutafahamu kwa mazingira yetu. Kutoka kwa Zaid bin Arqam ambaye jina hili linajulikana maarufu kabisa kwamba baba yake wa Arqam ibn Abil Arqam ndio mtu wa mwanzo kutoa nyumba yake iliyokuwa juu ya mlima wa Safa, Waislamu kwenda kule kufundishana Uislamu, wakati pale Maka walikuwa wanasakwa, wanawindwa, kufanywa kila kibaya. Sasa huyu ni mtoto wa huyo mzee aliyetoa hiyo nyumba eh? Na alikuwa sahaba. An Zaid bin Arqam, kutoka Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, annahu ra'a qauman, kwamba yeye aliwaona watu yusalluna min ad-duha, wanasali katika duha. Faqala, akasema ama faqad alimu, je, hawajafahamu hawa anna salata fi ghairi hadhihi saati, kwamba sala katika wakati usiokuwa huu afdalu, ndio bora. Yani wanasali duha mapema, jua ndio limechomoza tu wanasali duha. Akasema hawajajua watu hawa kwamba kusali katika wakati usiokuwa huu ni bora zaidi kuliko wakati huo wanaosali. Hakusema haifai, kazungumzia ubora. Alafu anatuambia inna Rasulullah sallam qala, Mtume sallam kasema salatul awabina, sala ya watu wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hapa imehesabiwa kuwa ni salatu duha. Na wako wanaosema salatul awabina ni sala baina al-maghribi wal isha, lakini kwa hapa inaonekana salatul awabina ndio hii hapa. Kasema chini kwa ngombe awabina rajiina lillahi ta'ala bitauba, wale wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubu. Na katika mantiki hiyo basi mtu akiwa anatubu kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yake pia ahimizwe kusali sala ya duha, kwa sababu imekuwa ni salatul awabina, sala wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu wanaotubu kwa makosa yao. Kwa hivyo akasema salatul awabina, sala ya wenye kurudi. Na mnalikumbuka neno hili awab kwenye Qur'an, wadhkur abdana Ayuba dhal aidi innahu awab, mwenye kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Salatul awabina, sala ya wenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hina ni pale ambapo au kitambo ambacho tarmadhul fisalu, wanaungua ndama wangamia wanaungua matumbo yao, wakilala kwenye mchanga wanababuka. Kwa hivyo wanaondoka, wanakwenda kutafuta vivuli. Sasa hili ndio nilisema linawahusu zaidi wafugaji. Wajua asubuhi asubuhi ile mapema wanyama wanagaragara tu kwenye michanga umu na lala lala, lakini jua likianza kupamba moto hawakai tena pale kwa sababu wanaungua. Na hasa wale kwa ngamia, wale ndama wa ngamia wanaungua matumbo kwa sababu ngozi yao bado haijawa ngumu. Yule ngamia alikuwa keshapea sawa sawa pale, anachelewa kuungua kwa sababu ngozi yake ishakuwa nini? Ishakuwa ngumu. Tumefahamiana eh? Na hiyo kwa wafugaji wote wanafuga ng'ombe, mbuzi wanafahamu kwa mazingira yao. Lakini sisi ndio watu wa mjini, wengi wetu sio wafugaji, basi hatufahamu namna hiyo. Haina kitambo ambacho au pale ambapo tarmadhul fisal wanaungua ndama. Rawahu Muslim. Kaipokea nani? Muslim. Ndama wanaungua saa ngapi? Tunasema saa 4, saa 3, inategemea lile jua linavyokuja kwa makali yake. Tarmadhu bi fathi tai wal mimi, kwa kutiwa fatha tena mimi tarma, wadhadi almu'jama, na dhadi yenye nukta, tarmadhu min shiddati alhar, yani shiddati alhar, kwa maana ukali wa joto. Walfisalu jam'u fasilin, wingi ni fasil, wa huwa saghiru min alibli, naye ni mdogo katika ngamia. Ndio wale ndama ngamia wanapungua sasa hawawezi tena kugaragara kwenye mchanga. Pale ndio wakati wa kusali salatu duha, salatu awabina. Tunakadiria kuanzia saa 3 mpaka saa 4, hapo ndio wakati bora wa kusali salati duha, lakini inafaa kabla hapo na baada hapo pia inafaa. Wassalamu alaikum.